Kinga dhidi ya magonjwa kupitia elimu ya afya, vipimo kwa wakati, tiba kwa wakati. Kinga ni bora kuliko tiba. CCP Medicine kwa watu wote.
Alisema ngoja basi.
Bwana Yesu asifiwe watumishi. Ninamshukuru Mungu kushirikiana na ninyi leo tena. Jina langu naitwa Dr. Manase Frank, ni msharika wa KKKT Segerea. Naomba nifikishe pia salamu za baba mchungaji, anafahamu niko hapa na ninasema na ninyi mambo machache. Shirika langu ambalo nimelianzisha na mimi ni mkurugenzi, tutashirikiana siku ya Jumamosi. Ni vizuri kidogo nipitie mambo machache ya msingi ambayo ni vizuri tushirikiane. Wakati ninaongea nitajibu maswali matatu ambayo wengi wenu mmeyauliza. Swali la kwanza ni kwa nini tunafanya hii huduma hapa kanisani KKKT Mbezi? Lakini ningependa kwa kifupi sana washarika mfahamu ni nani ambaye anapaswa kufika katika hii huduma siku ya Jumamosi. Lakini pia baba mchungaji, naomba niseme jambo moja, nafasi ya kanisa na sisi madaktari tunapokuja swala la afya. Kwa kifupi sana, ninaomba washirika mfahamu hatutafanya magonjwa yote, lakini tutafanya kundi moja la magonjwa ambayo yanaitwa magonjwa sugu. Magonjwa haya ni magonjwa ambayo huwa yanaingia mwilini taratibu, inaweza ikachukua miaka 5 hadi 10 kabla hujagundua. Lakini kwa sasa hivi ndio magonjwa yanayoongoza kwa vifo na ni magonjwa ambayo watu wengi wamekuwa hawafahamu, yanasababishwa na tabia za kuishi. Na haya magonjwa yako katika makundi mawili, magonjwa ya moyo na magonjwa ya saratani, saratani ya tezi dume, shingo ya kizazi pamoja na saratani ya matiti. Basi nikukumbushe kidogo takwimu za dunia zinavyosema kutokana na shirika la afya kuhusiana na haya magonjwa sugu. Mnamo mwaka 2010 takriban watu milioni 14 walifariki kabla ya muda wao, tunaita premature death, kwa sababu ya haya magonjwa sugu. Na shirika linakadiria itakapofika mwaka 2030 watu milioni 52 watapoteza maisha endapo hatua za dharura hazijachukuliwa. Kwa Tanzania, kila unapohesabu watu 10, watu 4 tayari wana shinikizo la damu, lakini hawafahamu kama wana shinikizo la damu. Kisukari, kila watu 10, kila mtu mmoja ana kisukari lakini hafahamu. Lakini pia watu ambao wenye tabia hatarishi au wenye vitu vihatarishi vinavyopelekea kuwa na haya magonjwa, kila unapohesabu watu wawili, mtu mmoja ana vile vihatarishi bila wao kufahamu. Kwa hiyo ndio sababu tunataka kufanya haya mambo. Lakini pia tukiachana na takwimu, nilete kwenye hali halisi. Niwarudishe miaka kama mitatu iliyopita nyuma. Mnakumbuka tukio lililotokea la Loliondo. Wote mnafahamu watu wangapi walikwenda, lakini wale watu 99% ya yale magonjwa yaliyowapeleka kule ndio haya magonjwa ambayo tutayaangalia. Lakini swali la msingi ambalo mimi daktari pamoja na mchungaji tunapaswa kujiuliza ni watu wangapi walifariki katika lile tukio la kwenda Loliondo. Mimi kama daktari nafahamu wagonjwa wangu waliokufa ambao nafahamu walikufa kwa kukosa maarifa. Lakini pia baba mchungaji, nikuulize, ni roho ngapi ambazo zilipotea katika ile safari na watu wangetamani watubu au wasiende kule? Na ningesema kwamba hili ni swali la msingi ambalo bado tutaendelea kuulizwa na tutakiwa kulijibu.
Lakini pia niseme dalili chache ni nani ambaye anapaswa kuja. Endapo utakuwa na dalili zifuatazo: kuwa na kichwa kinauma muda mrefu, endapo kwamba umeshawahi kusikia mapigo ya moyo yanakwenda mbio, au unachoka haraka wakati wowote ule, miguu kuvimba, kusikia maumivu ya kifua, hizo ni dalili ambazo zinaashiria kuwepo kwa magonjwa sugu mwilini. Lakini pia nimalizie kwa kusema nafasi ya kanisa kuhusiana na swala zima. Sisi kwa upande wa madaktari huwa tuna makundi mawili ya madaktari. Tuna ambao wanaitwa physician ambao kazi yao ni kutoa vidonge na kutibu, lakini tuna kundi la pili la surgeons ambao kazi yao ni upasuaji. Nitaka niseme nafasi ya kanisa kwenye hili swala. Tusikie Biblia inasema nini kuhusiana na madaktari. Mathayo 9:35, naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji akifundisha katika masinagogi yao na akaihubiri neno njema ya ufalme na akaponya wagonjwa wote na udhaifu wa kila aina. Kwa kazi kubwa aliyofanya ilikuwa ni ya kuponya, na katika ulimwengu wa daktari huyu tunamuita ni physician. Lakini pia operation ya kwanza iliyofanyika duniani alifanya yeye mwenyewe kama inavyosema Mwanzo 2:21. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala, kisha akatoa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake. Fanya ni swali moja ambalo nataka kuuliza na ambalo tunataka liwe endelevu, kwamba sisi madaktari pamoja na wahudumu wa kiroho tuweze kupunguza ile nafasi ambayo ilikuwa inakuwepo na roho nyingi na miili mingi inapotea kwa sababu ya kukosa maarifa. Naamini kabisa katika zoezi hili waumini wa kanisa hili mtajitokeza ili kazi hii iwe yenye heshima mbele za Bwana. Karibuni sana siku ya Jumamosi tuweze kushirikiana kwa utukufu wa Bwana. Mungu awabariki sana.
Asante sana, asante sana. Mungu awatangulie walio na dharura, Mungu awe pamoja nao. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha Jumamosi kuanzia saa 2:30. Tumejipanga.